Pocho pocho. Pocho pocha.
Da, maskini mdada watu kafa.
Eh bana.
Na alivyokuwa mzuri hivi maskini da.
Eh bana, si unajua Israeli hachagui iwe mzuri iwe mbaya, yeye anabeba tu.
Aisee, pole, usilie. Usilie, nyamaza eh.
Sawa.
Usilie, shika. Ngoja nitoe mimi hichi kidogo nilichokuwa nacho hapa.
Ndio.
Mchango eh.
Sawa, tutasaidia.
Pole.
Asante sana mama.
Pole.
Sawa.
Niandike kabisa.
Nikuandike nani?
Na wewe utakufa tu.
Hata nawe pia utakufa. Bana.
Kwani mazishi wapi kwanza?
Mazishi bwana, huyu tunasafirisha. Tunajua wazazi wake wako Bukoba, Kaitaba, Kaijage, ndani ndani kabisa huko sehemu moja napaita Tunduma. Karibu na Kilosa. Ndio huko tunapoenda kuzikia bwana. Acha tu. Haya mama.
Usilie.
Acha tu. Acha tu. Acha tu. Acha. Oje.
Karibu.
Maraba maraba, hata kama hujaniamkia mimi nimeshaitikia maraba. Sasa bwana, tuko na tatizo kubwa sana bwana. Huyu dada yetu bwana huyu amefariki. Kwa hiyo tuko tunachangisha mchango mwenye 100, 200, 300, 500, 1000, 2000 na kuendelea, twende tukamstiri ndugu yetu bwana. Hivyo tupo tunamwombea mchango mwenye 100, mwenye 200, mwenye 300, mwenye 1000, laki, Mungu akiugusa zaidi. Hizo tukamstiri dada yetu bwana, amefariki bwana. Tumchangie bwana, twende tukamstiri huyu mdada.
Okay, kwa hiyo mazishi ni wapi?
Aise, huyu kwao ni mbali na huu msiba tunasafirisha. Huyo kwao ni Bukoba, Kaitaba, Kaijage, ndani ndani kabisa huko sehemu moja napaita Tunduru, karibu na Tunduma. Ndani ndani kabisa huko Kilosa Kilosa. Ndio wazazi wake wanakokaa huko. Sasa usafiri ni mrefu, hivyo tunamchangia bwana. Ukiguswa zaidi hata laki.
Basi ngoja nimuite mke wangu akupe mchango.
Sawa.
Patricia! Patricia mke wangu!
Tena utatoa wewe utamtolea na
Angoja, pesa zinakaa kwa mke wangu. Hebu njoo.
Sasa tuna niandike hapa, inabidi niandike la kwako na la mke wako. Bwana, ndugu yetu bwana huyo amefariki huyo dada.
Watu wanapiga hela. Umekaa kiasi watu wanapiga hela. Watu wanachukua michango, umekufa.
Bwana, dada bwana amefariki huyo. Tena mbaya zaidi marehemu amekufa na ukimwi bwana. Da. Ni vibaya kusema marehemu amekufa na nini, lakini ndio hivyo bwana.
Amekufa kwa ukimwi eh? Kafa kwa ukimwi.
Mwambia marehemu amekufa na nini bwana ni kitu kibaya. Sema ndio hivyo ili tu tumsaidie tukamstiri.
We kaka, wewe.
Bwana.
Hivi we kaka una akili? Hebu iangalie hii picha, niangalie na mimi. Angalia hii picha afu niangalie na mimi.
Ha? Bwana, duniani watu wawili wawili na mnafanana. Tuandike mtu na mke wake.
Kaka usinichanganye, niangalie vizuri na kwambia usijitoe fahamu, unaelewa?
Jamani, unajitoa akili wewe?
Usijitoe fahamu. Huyo ni mimi, umenielewa wewe?
Hebu na wewe hebu tulia basi, umekuta mambo ya wanaume.
Sio tulie. Hapana, sio mambo ya wanaume. Huyu amenisingizia mimi nimekufa, anachukua hela kwa sababu yangu mimi.
Tunaongea mambo ya
Sawa?
Ndio, ndio nimeona.
sawa wewe Patricia, Patricia.
Niache.
Hebu kuwa na adabu na mume wako. Mambo ya kiume umenikuta nimekuita. Hebu nenda ndani mimi niamalize.
Mama kuwa na adabu, ni mumeo huyo.
Hebu nenda ndani. Nenda ndani mimi niamalize wanaume, mambo ya kiume.
Wewe.
Nenda ndani niamalize. Unaenda kupigana nani kikuachia huyu? Afu na wewe. Tangu uanze zoezi lako hilo umepiga shilingi ngapi tangu uanze?
Ndugu yangu, leo biashara ngumu. Tangia asubuhi na 400 tu.
Lete hiyo hiyo kuwepo, lete. Hiyo hiyo kuwepo, lete. Lete hapa.
Sasa niachie basi hata 200 ya maji jamani, 200 ya maji jamani.
Hebu sikiliza. Kama piga piga sana nisikilize, naomba nisikilize.
Ndio.
Piga kazi yako.
Ndio.
Jioni tuonane.
Sawa, sawa.
Sawa?
Si hapa sawa.
Changamka.
Shida.
Wewe, huko kuna ndugu zake wengi, nenda huko wewe.